Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson leo ameliaga rasmi bunge la Uingereza kwa kishindo, kwa kupigiwa makofi kutoka kwa chama chake, dhihaka kutoka kwa wapinzani na msururu wa fumbo la kuondoka kwake, chini ya kauli ya mission imekamilika kwa kiasi kikubwa, yani hasta la vista. Johnson alilazimika kutangaza kujiuzulu mapema mwezi huu baada ya uasi mkubwa dhidi ya kashfa za hivi punde zaidi, ambazo chama chake kiliamua madaraka kuwa zilidhoofisha uwezo wake wa kuongoza nchi tena baada ya miaka 3 ya misukosuko ya kuiongoza. Akiongea katika maswali ya papo kwa papo, Johnson alisema, "Tumesaidia, nimesaidia kupata nchi hii kupitia janga na kusaidia kuokoa nchi nyingine kutoka kwa unyama," akimaanisha Ukraine. "Na kusema ukweli, hiyo inatosha kuendelea nayo. Ujumbe umekamilika kwa kiasi kikubwa," Johnson alisema. "Nataka kumshukuru kila mtu hapa kwa kusema hasta la vista baby." Mstari huo wa hasta la vista baby uliokopwa kutoka kwa Arnold Schwarzenegger katika filamu ya mwaka 1991 ya Terminator 2 Siku ya Hukumu na kutafsiriwa kama tutaonana baadaye, ulisababisha shangwe nyingi kutoka kwa wabunge wa chama chake. Wiki mbili tu zilizopita, baadhi ya wale ya waliopiga makofi walikuwa wamejiuzulu kutoka kwa serikali yake. Walikosoa uongozi wake na kumtaka ajiuzulu. Waandishi wa habari katika chumba cha mjadala walisema mtangulizi wake Theresa May hakusimama kupiga makofi. Wapinzani nao hawakushiriki katika kupiga makofi. Baada ya hapo awali kutumia kipindi cha maswali na majibu kumchukulia hatua kuhusu sera mbalimbali, kuanzia Brexit ambayo bado haijakamilika hadi jibu lake la kupanda kwa gharama za maisha. Huku akiangalia uchaguzi utakaofanyika mwaka 2024, kiongozi wa upinzani Keir Starmer alitaka kuangazia mgawanyiko katika chama tawala, akiorodhesha ukosoaji wa sera za serikali iliyowekwa na wabunge kutoka upande wa Johnson ambao wanawania kuchukua nafasi yake. Ameamua kushuka kutoka kwenye kibanda chake chenye karatasi za dhahabu kwa mara ya mwisho, ili kutuambia kuwa kila kitu kiko sawa. "Nitakosa udanganyifu huo," Starmer alisema. Johnson alisema ukosoaji huo ulikuwa wa kejeli kabisa. Hotuba yake ya kuaga ilitoa ushauri kwa mrithi wake ambaye bado hajatajwa jina: kaa karibu na Marekani, uunge mkono Ukraine, upunguze kodi na upunguze udhibiti. Usiruhusu wizara ya fedha kulazimisha miradi kabambe na kuwa makini na wapiga kura. Kumbuka, zaidi ya yote sio Twitter ambayo ina maana, ni watu walitutuma hapa, alisema Johnson.